Hii ndiyo siku ya Ukht Fatma Mdidi ndani ya Ramadhani. Nitaieleza hii siku yangu katika perspective mbili. Siku yangu nikiwa kazini na siku yangu nikiwa nyumbani. Hii ni kwa sababu baadhi ya siku nakuwa niko kazini, shuleni, na baadhi ya siku nakuwa niko nyumbani, na hazifanani siku hizi ninapokuwa kazini na ninapokuwa nyumbani, japokuwa mambo mengi yanakuwa ni yale yale. Siku yangu mimi nikiwa kazini huwa inaanza saa 9 kamili ya alfajiri, na inaanza kwa kuamsha watoto, yani wanafunzi ambao ninawaongoza pale shuleni, kwa ajili ya kupata daku na kupata swala ya usiku pamoja nao. Kwa ina maana kwamba tunapoamka saa 9 tunajiandaa kwa ajili ya qiyamu lail pamoja na daku. Kwa hiyo kwanza tunaanza na qiyamu lail kwa sababu daku huwa tunapata muda mfupi kabla ya kuingia alfajiri ili kuipata ile sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tunajiandaa na swala ya alfajiri, mimi pamoja na vijana wangu ambao ninawasimamia pale shuleni. Kwa tunakwenda kuswali swala ya alfajiri, na baada ya swala ya alfajiri kwa pamoja tunafanya adhkari za asubuhi. Baada ya adhkari za asubuhi, kila mmoja sasa hapa anaingia kwenye utawala binafsi. Wanafunzi wanaingia kwenye halaka zao za Qur'ani kwenda kusoma Qur'ani asubuhi kama ilivyo ratiba ya shule. Lakini mimi baada ya swala ya alfajiri na baada ya kumaliza adhkari nasoma Qur'ani. Na kwa ratiba ambayo mimi nimejiwekea, Qur'ani ya asubuhi nasoma kwa uchache juzuu moja. Baada ya hapo nafanya adhkari zingine binafsi ambazo mimi mwenyewe nimejipangia. Kila siku na adhkari yake, na kila baada ya swala kuna adhkari zake. Kwa ratiba hii huwa inaenda kuanzia almost saa 12 kasoro, baada ya kuwa tumeshamaliza swala ya asubuhi na adhkari. Inachukua almost juzuu moja, muda wa nusu saa mpaka dakika 40. Baada ya hapo huwa nakaa na wanafunzi kwa ajili ya kupata mawaidha kidogo ya asubuhi, na specific ni wanafunzi wa kike ambao mimi ndo nawasimamia. Kwa baada ya hapo tunaingia kwenye ratiba sasa za kawaida za shule. Lakini wanafunzi wakishaingia darasani, manake mimi nakuwa huru. Baina ya saa 2 na saa 3 naswali swala ya dhuha, angalau rakaa 2 mpaka 4. Na baada ya kuswali dhuha nasoma tena Qur'ani kwa uchache nusu juzuu. Kisha naingia kwenye ratiba zangu za kawaida, kufua, usafi na mambo mengine kama majukumu ya kawaida ya mwanamke ya asubuhi. Na uzuri kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna zile ratiba zile za kusimamia watoto, sijui kunywa chai na nini. Maana yake unakuwa na muda wa kutosha kabisa wa kuweza kufanya mambo mengine. Kwa hii inaenda mpaka muda mfupi kabla ya swala ya dhuhuri. Kwa hiyo tunaingia kwenye kuiswali swala ya dhuhuri, ambayo hii kwa kawaida ninapokuwa kazini tunaiswali jamaa pamoja na wanafunzi. Lakini kabla ya kuingia kwenye jamaa tunatanguliza kwa kuswali swala za kablia ya adhuhuri rakaa 4. Baada ya kumaliza swala ya dhuhuri ya faradhi na swali sunna, na baada ya kuswali sunna nasoma tena Qur'ani kwa uchache robo juzuu kutokana na majukumu ya mchana. Lakini kawaida ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani lazima nipate fursa ya kulala mchana baada ya swala ya adhuhuri ili nipate nguvu ya kutosha ya kuswali swala za usiku. Yani almost kuanzia saa 8 mpaka kwenye saa 9 kama na nusu hivi. Angalau unapata kama lisali moja na nusu la kupumzika vizuri. Kisha baada ya hapo tunafanya maandalizi ya swala ya alasiri. Kwa tutaswali swala ya alasiri pamoja na wanafunzi, na kawaida swala ya alasiri yenyewe haina baadia, lakini ina kablia. Kwa tutaswali kwanza kablia, kisha tunaswali swala ya alasiri. Baada ya kuswali swala ya alasiri vile vile tunasoma Qur'ani angalau robo juzuu. Kisha naingia kwenye ratiba za shule mpaka kwenye maandalizi ya swala ya magharibi. Ninapokuwa shule huwa si siku zote ninazoingia jikoni na kupika futari, kwa sababu kunakuwa kunapikwa chakula na shule. Lakini baadhi ya siku by saa 11 mpaka saa 12 kamili huwa najiandalia futari. Na futari simple ambayo haichukui muda mrefu, kwa sababu Ramadhani sio mwezi wa mapishi kwamba ukakaa muda mrefu sana jikoni kiasi cha kukosa fursa ya kuweza kufanya mambo mengine ya ibada. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwa magharibi huwa tayari nakuwa tumeshakuwa msikitini kwa ajili ya kufanya adhkari za jioni na kumswabihi Mwenyezi Mungu mpaka inaingia swala ya magharibi. Tunapata breakfast, yani tunafungulia swaumu kwa tende ama maji, lakini mimi binafsi huwa napendelea kufungulia kwa tende. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa tayari nimeshaziandaa tende kwa ajili ya kuftari. Kisha ndipo tuna swali swala ya magharibi. Baada ya magharibi tunaswali swala ya baadia ya magharibi. Kisha baada ya hapo sasa ndo tunaingia kwenye kula chakula cha jioni, maana tayari tumeshafutari kwa kula tende ama maji. Kwa baada ya hapo nahimiza wanafunzi wenyewe sasa wanaingia madarasani kwa ajili ya kuanza kujisomea ile evening preparation. Kwa tunawasimamia watoto waingie madarasani waweze kujisomea. Kwa hiyo inaenda hivyo kwa sababu pale shuleni sisi huwa hatuswali swala ya Isha mapema, huwa tunaivuta kidogo ili tunaposwali Isha tunaunganisha pamoja na tarawehe, na baada ya tarawehe tunaenda kulala. Kwa hiyo swala ya Isha mara nyingi tunaiswali saa 3. Kwa tunaswali Isha, baada ya Isha tunaswali swala ya tarawih kwa pamoja jamaa msikitini, na tunaswali kila siku tunasoma juzuu moja katika zile rakaa 8 za swala ya tarawih. Tunaenda mpaka kwenye saa 4 kama na nusu hivi tunakuwa tumemaliza swala ya tarawehe. Lakini mimi binafsi baada ya kuwatoa watoto kwa ajili ya kwenda bwenini kulala, huwa nasoma tena Qur'ani angalau juzuu nusu. Kwa hiyo nikiunganisha juzuu moja asubuhi, nusu juzuu wakati wa dhuha, na robo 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 kwenye zile swala zingine. Kwa hiyo almost huwa ninasoma mpaka naenda kulala juzuu 2 mpaka 2 na nusu. Juzuu nusu nyingine ya juzuu huwa ninakuja kuimalizia ninapoamka kwa ajili ya swala ya usiku kabla ya swala ya alfajiri, ambako ratiba yangu nimejipangia angalau kwa siku nisome juzuu 3. Kawaida baada ya kuwalaza wanafunzi, mimi mwenyewe naenda kulala saa 5. Kwa tunalala saa 5, tunapata angalau masaa 4 ya kulala mpaka tunapoamka saa 9. Kuna lile lisali 1:30 la mchana Basi almost angalau unapata masaa 5.5 ya kulala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwili unaweza kupumzika vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya ibada. Kwa hiyo hii ndiyo siku moja ya Ukht Fatma Mdidi anapokuwa kazini. Siko kazini siku zote. Siku zingine huwa nakuwa nyumbani. Nikiwa nyumbani kama kawaida huwa naamka saa 9 kwa ajili ya swala za usiku. Kwa ninapokuwa nyumbani kwanza napungukiwa na ile taski ya kuamsha wanafunzi, kwa unapata muda mzuri zaidi wa kuweza kuswali swala za usiku. Kwa ninaamka na kuamsha watoto wangu pamoja na mume wangu siku anazokuwa yupo nyumbani kwangu. Kwa tunaamka tunaswali kama family. Yaani haliwi ni jambo la Ukht Fatma peke yake, bali pamoja na wanae pamoja na mume. Kwa ikiwa yeye mwenye yupo, yeye ndo atakayetuswalisha, lakini ikiwa yeye hayupo, watoto wangu wa kiume ndio wanaosimama kama imamu kwa ajili ya swala. Lakini inapokuwa na wao hawapo, basi huwa naswali mimi pamoja na mabinti zangu. Kwa tunaswali swala ya usiku mpaka almost 1 hour hivi mpaka saa 10, kisha tunapata daku. Kwa hiyo baada ya daku tunasoma Qur'ani kila mmoja peke yake mpaka unapoingia muda wa swala ya alfajiri. Kwa hiyo inapoingia alfajiri tunaswali kablia ya alfajiri, kisha tunaswali faradhi ya alfajiri. Baada ya faradhi ya alfajiri tunafanya adhkari za asubuhi. Baada ya adhkari za asubuhi tunasoma Qur'ani juzuu 1 mpaka 1.5. Kwa sababu nikiwa nyumbani nakuwa na nafasi zaidi kuliko ninapokuwa kazini. Kwa sababu ile task ya kuwasimamia watoto wengi inakuwa imepungua. Kwa baada ya kuswali, ya kufanya adhkari za asubuhi na kusoma Qur'ani, kisha tunaingia kwenye kufanya usafi binafsi wa nyumba na mazingira kwa ujumla wake. Kwa tunafanya usafi, ukimaliza kufanya usafi unakuwa muda wa dhuha tayari umeshaingia. Kwa tunaswali dhuha rakaa 2 mpaka rakaa 4. Baada ya kuswali dhuha mara nyingi inakuwa ni kati ya saa 2 mpaka saa 3. Tunaswali dhuha, kisha tunasoma Qur'ani na kufanya adhkari. Baada ya hapo inakuwa almost kwenye saa 4 hivi, 4:30, 5, basi huwa tunaanza kufanya maandalizi madogo madogo ya nini tutakachokipika kwa siku hiyo. Yani ile tu kujua kwamba tunapika nini, kama kuna kitu kipo ndani, kama kuna kitu cha kununua, yani kufanya maandalizi mapema ili ule muda ukifika inakuwa si jambo la kuhangaikia. Ikitokea katika futari tunayopika siku hiyo ina include chakula kinachohitaji kuivishwa kwa muda mrefu kama maharage au njugu, basi muda huo ndo huwa nabandika ili iive taratibu. Ukifika ule muda sasa maalum kwa ajili ya kupika ambao ni baada ya asri, basi inakuwa vitu vile ambavyo vinahitaji kupikwa kwa muda mrefu vilishaiva zamani, kwa kazi inayobakia ni kuviunga tu ili tusikae jikoni mimi na wanangu zaidi ya lisali moja. Kwa sababu kanuni ambayo tumejiwekea nyumbani kwamba kabla ya adhana ya magharibi ziwe shughuli za kupika zimeshakwisha na tumeshaandaa tayari, kwa tunaingia katika swala ya magharibi tukiwa hatuna heka heka za jikoni. Kwa muda huu tunaandaa vile vitu ambavyo ni vigumu vya kuiva taratibu ili pale jioni visituchukulie muda wetu mwingi. Kwa hiyo baada ya hapo bai saa 6:30 tunajiandaa na swala ya adhuhuri na swali kablia, kisha tunaswali faradhi ya adhuhuri, kisha tunafanya adhkari mbalimbali baada ya swala ya adhuhuri na kusoma Qur'ani. Na kwa nyumbani mara nyingi huwa ninajitahidi kila baada ya swala angalau nisome nusu juzuu mpaka juzuu moja, kama siku ambayo nakuwa full nipo nyumbani. Nafanya hivi kwa sababu ya kufidia zile siku ambazo nakuwa kwenye pirika zingine. Kwa mfano, kuna siku ndani ya Ramadhani tunakuwa kwenye mihadhara, almost unaweza ukakuta masaa mengi ya mchana umeyatumia ukiwa njiani ama ukiwa katika eneo maalum katika harakati hizo za muhadhara. Kwa hiyo ukajikuta umeshindwa kusoma Qur'ani baada ya dhuha, umeshindwa kusoma Qur'ani baada ya dhuhuri, umeshindwa kusoma Qur'ani baada ya asri, kwa sababu ni muda ambao unakuwa uko barabarani kwenye vyombo vya usafiri. Kwa hiyo kuifidia hii huwa tunaifidia siku zile ambazo nakuwa niko nyumbani. Kwa hiyo ninapokuwa nyumbani kwa siku naweza nikasoma juzuu 4 mpaka 5. Kila baada ya swala unasoma juzuu moja au zaidi, na wakati ule wa kuamka kiamu laili huwa nasoma juzuu moja ama zaidi. Kwa hiyo baada ya adhuhuri tunasoma Qur'ani, tunafanya adhkari, kisha napumzika. Yaani kupumzika mchana nikiwa nyumbani, hiyo ni ratiba yangu ya kawaida. By saa 7:30, 8 kasoro nalala mpaka almost saa 9 hivi naamka kwa ajili ya kujiandaa na swala ya alasiri, na swali kablia, kisha na swali swala ya alasiri. Na baada ya kuswali swala ya alasiri nafanya adhkari na kusoma Qur'ani, kisha baada ya hapo sasa ndio naingia jikoni kwa ajili ya maandalizi ya iftari. Kanuni ambayo mimi nimejiwekea, iftari iwe simple ambayo haichukui muda mrefu. Kwa almost baada ya asri na kabla ya magharibi ninakuwa nishapika na nishamaliza na nimeshaandaa kwa ajili tu ya kusubiri wafungaji waje kula. Kwa muda mfupi kabla ya swala ya magharibi na kuwa tayari nimeshakuwa kwenye mswala kwa ajili ya kufanya dua mbalimbali, kwa sababu huu ni katika muda ambao kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua huwa zinakubaliwa. Kwa baada ya hapo tunaingia kwenye kuswali swala ya magharibi. Kimaliza kuswali swala ya magharibi na swali baadia ya swala ya magharibi, kisha nafanya adhkari za jioni. Baada ya kumaliza adhkari za jioni naingia kwenye sasa kula chakula, kwa sababu kabla ya kuingia kuswali magharibi inakuwa tayari tumeshaftari kwa tende na maji au tende au maji. Kwa hiyo baada ya hapo kishamaliza kuswali swala ya magharibi na kuftari, tunapumzika kidogo kwa ajili ya kujiandaa na swala ya Isha. Kwa tunatangulia kuswali kablia, kisha tunaswali faradhi ya Isha, kisha naswali baadia. Baada ya baadia nasoma Qur'ani, kisha kwa sababu ninapoishi ni karibu na msikiti, huwa naweza kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya tarawehe. Ama wakati mwingine mume anapokuwepo, ima tunakwenda pamoja, au wakati mwingine tunasema tutaswali swala ya usiku, kwa tunaamka usiku, kwa tunalala mapema ili tuweze kuamka usiku kwa ajili ya kuswali swala ya usiku. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndiyo ratiba yangu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.